Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a. Wa inna minkum laman layubti'an. Fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayya idh lam akum ma'ahum dhahira, idh lam akum ma'ahum shahida. Wa la in asabakum fadlun min Allahi layaqulanna ka'an lam takun bainakum wa bainahu mawadda. Ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Tupo katika sura ya 4, Suratu Nisai, na leo tunaondokea kwenye aya yake ya 71. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, khudhu hidhrakum, kuweni na tahadhari, shikeni njia ya kuchukua tahadhari, chukueni hadhari yenu. Famfiru thubatin au infiru jamia, tokeni kimapambano kukabiliana na maadui zenu, mkiwa katika vikundi vidogo vidogo, vikosi, au mkitoka kwa pamoja. Wa inna minkum laman la yubati'an, na hakika kati yenu nyinyi waumini wako ambao wao wamepweteka na amri hii, hawapendelei suala hili la ulinzi wa jamii yao. Kwa hiyo wakiamrishwa kutoka wanakuwa ni wavivu, wao wanakaa. Kwa hiyo wakibaki nyuma, wakati baadhi yenu mmesonga mbele, fa in asabatkum musibatun, nyinyi mliosonga mbele mkipatwa na msiba huko mlikokwenda, mmepigika, mmepoteza ndugu zenu, wengine wameuawa. Yani nyinyi mkienda vitani, likiwafika la kuwafika, hawa waliobaki nyuma huku waliokataa kwenda, qala, anasema mmoja wao, yani mtu kati ya waliobaki nyuma anasema, qad an'ama Allahu alayya, kwa hakika Allah amenineemesha, kwa neema ya Allah nimesalimika. Yani mtu hata kama anafanya makosa huyapamba makosa yake kwa maneno mazuri yaliyoshiba imani. Kutokwenda vitani ni kosa katika makosa makubwa, na hawa hawakwenda vitani wakawasaliti ndugu zao. Kutokwenda kwao, wakisikia wenzao wamepata maafa, wanamsingizia Allah kuwa kawaneemesha. Huyo aliyebaki nyuma hakutekeleza amri ya Mtume, anasema qad an'ama Allahu alayya, kwa hakika Allah amenineemesha. Idh lam akum ma'ahum shahida, neema aliyonineemesha Allah ni kule kutokuwa pamoja nao. Wao wameenda, yamewafika ya kuwafika, mimi Allah kanineemesha, niko salama kwa sababu sikwenda. Wala in asabakum fadlun min Allahi, lakini ikitokezea tofauti Wala in asabakum fadlun min Allahi, nyinyi mkipata fadhila za Allah mlikokwenda, mkashinda vita, mkarudi salama, mkarudi na ngawira, la yaqulanna, yule yule aliyesema Allah kaninusuru sikwenda mara ya kwanza, kwa sababu watu wamekufa, watu wamejeruhiwa, wamepatwa na hili na hili. Dauri nyingine ikija, akisikia waliokwenda wameshinda tena, wamerudi na ngawira nyingi, wamenyanyuka kidogo kiuchumi, huyo aliyebaki nyuma anageuza kauli, anasema tofauti na ile ya kwanza. La yaqulanna, wallahi atasema mtu huyu, ka'allam takum bainakum wa bainahu mawadda, maneno atakayoyasema ni kama kwamba baina yenu nyinyi na wao hakuna mapenzi, hamjuani, hampendani. Anasema maneno ya laitani kuntu maahum, ya laiti na mimi ningelikuwa pamoja nao. Mwenyewe kakataa kwenda, na kukataa kwake kwenda si khiari kwamba kakhiarishwa, nenda au usiende. Yeye kafanya maasi ya kutokwenda, lakini akisikia wenzake wamerudi na neema, anasema ya laitani kuntu maahum, ya laiti na mimi ningetoka pamoja nao, ningekuwa nao, faafuza fauzan azima, ili nipate kufaulu kufaulu kukubwa, nipate na mimi mafanikio kama walioyapata. Tafsiri ya aya hizi ni kama ifuatavyo na munasaba baina yake na aya tulizomaliza. Lamma hadhara taala minan nifaqi wal munafiqin, baada ya Allah mtukufu kututahadharisha na unafiki na wanafiki. Hadhara taala, ametutahadharisha Allah mtukufu minan nifaqi, kama waumini katutahadharisha kuja kusibiwa na ile tabia ya unafiki. Walmunafiqina, pia ametutahadharisha Allah kuwa pamoja na wanafiki, kuwakumbatia, kuwavangatia, kuwapenda, kuwasikiliza. Kwa hiyo unafiki na wanafiki Allah ametutahadharisha hivi vitu tukae navyo mbali, ikiwa kweli tunajinasibisha na imani. Wa ausa, na akausia Allah subhanahu wa ta'ala bitaati llahi wa taati rasulihi. Katika aya tulizopita Allah amehusia waumini wawe watiifu kwenye amri za Allah na wawe watiifu kwenye amri za Mtume. Ukisikia agizo Allah kaagiza na wewe ni muumini, agizo hilo linakuhusu kwa sababu wewe ndo uloagizwa. Ukisikia kuna katazo Allah kakataza na wewe unajinasibisha na imani, basi Allah amekukataza wewe muumini na mtume wake halikadhalika. Kwa hiyo katutahadharisha na tabia ya kukumbatia unafiki na kuwa karibu na wanafiki, na akatuhusia tuwe watiifu kwenye amri za Allah na amri za mtume wake. Baada ya hapo, amara huna, hapa sasa Allah anaamrisha kwenye aya tunazoenda nazo. Amara Allahu huna, Allah hapa anaamrisha bi'adhami taati, katuamrisha tuwe watiifu. Baada ya amri ya kuwa watiifu, anaorodhesha au anafuatisha hapa twaa kubwa zaidi kwa muumini yoyote, twaa kubwa zaidi mbele ya Allah. Walqurubati, na mambo ambayo muumini humkurubisha kwa Mola wake, huwa aljihadu fi sabilillah, ni muumini huyu kushiriki jihadi katika kuitetea, kuilinda, kuiendeleza dini ya Allah. Jambo kubwa lenye fadhila kuliko yote ni dini ya Allah. Kwa hiyo wale wanaoisimamia dini ndio watukufu. Panahitajika jihadi fi sabilillahi, na jihadi hii liilai kalimatihi, Lengo la jihadi ni kulinyanyua juu analolitaka Allah, lile la Allah liwe juu. Duniani kuna mengi yana wenyewe wanayatukuza sana, lakini yale ya Allah ndo yanatakiwa yawe kipaumbele cha kwanza, yawe juu, yale yaliyopewa umbele na wengine yawe chini. Kwa hiyo jihadi kazi yake liilai kalimatihi, ni kulifanya tamko au neno la Allah liwe juu, wa ihyai dinihi, na kuihuisha dini ya Allah. Dini ya Allah ndiyo iwe iko juu kuliko dini nyingine, izishinde dini nyingine. Na dini ni ule mfumo wa maisha ya watu. Wa amara, pia Allah kwenye aya tutakazosoma hapa ameamrisha bilistidadi wa taahubi, amewaamrisha waumini wakati wowote kuwa wamejiandaa. Alistidadi ni maandalizi. Dunia haishi machafuko, na kila mwenye neema huwa hakosi hasidi, na kila mwenye mafanikio huwa kaambatana na adui asiyependa yale mafanikio. Kwa hiyo waumini wameamrishwa wawe na maandalizi. Mkisikia wenzenu wanamiliki hichi na hichi, wana ndege za kisasa, wana makombora ya misaili, wana na hivi, na mnajua hawa ni maadui zetu, na nyinyi mjipange kujikinga na hivyo walivyo navyo. Ndio istiadadi. Zama hizo watu wanapanga mishare na silaha nyingine zilizokuwa zinavumbuliwa vumbuliwa za kutumia kwa mkono. Sasa hivi watu wana silaha za wakati huu. Kwa hiyo waumini wameamrishwa na Mola wao wasikubali kunyanyaswa tu kila siku, wakae wakijiandaa, wafanye maandalizi ya kinga, defense, wawe na ulinzi mzuri wa kujilinda wenyewe kwenye jamii yao. Wataahubi, pia wawe wanakaa mkao wa tahadhari, hawajui watafanyiwa propaganda gani, vituko gani, uvamizi wa kiasi gani. Kwa hiyo wawe wanakaa na tahadhari kwenye miji yao wanamoishi. Kwa nini? Hadharan min mubaghatati lkufari, hii yote ni kwa sababu ya kutahadhari kuja kuvamiwa ghafla na makafiri. Makafiri si watu wazuri. Kwa hiyo wakiona Uislamu unastawi pahala na wao hawapendi kuona Uislamu unastawi, wana vituko vingi hufanya. Kwa hiyo Waislamu wameambiwa wawe wana utaratibu wa kujiandaa, kufanya maandalizi ya kiulinzi na kuwa na tahadhari. Wanaweza wale watu wakafanya hili na hili na hili. Wakifanya, sisi tunachukua hatua gani? Sisi inabidi tutayarishe hichi na hichi na hichi. Wakifanya hivi tupate angalau takhfifu ya shari yao, au tuizuie kabisa shari yao. Ni maelekezo ya Allah kwenye kitabu chake hiki. Thumma, kesha baada ya hapo, bayana, amebainisha Allah subhanahu wa ta'ala halul mutakhallifina min aljihadi, ametubainishia bimaana akatusomesha, ametujulisha hali ya watu miongoni mwetu, ndugu zetu katika imani, ambao wao suala la ulinzi wetu kwenye jamii yetu hawalipi kipaumbele. Tunapojipanga kujilinda, wao wanakaa kando kama hawahusiki, kama kwamba tukivamiwa wao wako salama. Ndo maana yake. Wao hawana na kipaumbele kwenye suala la ulinzi, wanabaki nyuma. Almuthabbitina liazaimi, wao siku zote zile juhudi za kiulinzi wanaziviza, zinavia. Minal munafiqina, wanaofanya hivi ni katika watu ambao imani yao kwenye dini sio nzuri, ndo hao wanafiki. Wahadhara almu'minina min sharrihim. Aya hizi tutakazosoma pamoja na mengi, Allah amewatahadharisha waumini wale wenye imani ya kweli, amewatahadharisha watu hawa si wazuri kwenu, muchukue tahadhari. Hawa watu hawa wamo miongoni mwenu, ni ndugu zenu, lakini kwa tabia yao ya unafiki si wazuri, ni watu wabaya kwenu. Kwa hiyo mchukue tahadhari. Na hawaepukiki, wamo tu, wakifa wakubwa wanazaliwa wengine wadogo. Kwa hiyo Allah amewataka waumini kwenye mazingira yao waliokuwa nayo wakati huo, aya zinashuka, wawe makini, wachukue tahadhari, wajiboreshe kiulinzi, wajue nguvu ya maadui wanaokabiliana nao, na halafu wawe wana upgrade skills za ulinzi wao kwa mujibu wa maadui ambao wamekabiliana nao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, khudhu hidhrakum, chukueni hadhari yenu, yani kuweni macho kila siku, mnatakiwa muwe up to date. Ya maashara almu'minin, enyi waumini, ihtarizu min aduwikum wasta'iddu lahu, angalieni nguvu ya adui yenu na mufanye maandalizi ya kukabiliana naye. Maana madam ni adui, sio kwamba atakaa kwake na nyinyi mko kwenu aseme yaishe salama. Yeye anataka kudestroy, kuharibu, kuvuruga kabisa jamii ya watu wale, hatuitaki, tuwatokomeze. Sasa na nyinyi mkabaki tu basi, sisi mkituangamiza tunaenda peponi, nyinyi mtaenda motoni. Wanakuangamizeni kweli, wabaki na dunia yao. Kwa hiyo lazima na nyinyi muonyeshe uwepo wenu. Watakapopanga wanalolipanga wajue, lakini na wale tunaowapangia si watu wa kawaida, wasije tu hivi hivi kiulaini. Lazima na nyinyi mufanye maandalizi ya kujilinganisha na nguvu yao walionayo. Wakija wakute kuna resistance ya nguvu. Mara ya pili wafikiri mara 10 kabla hawajafanya maamuzi. Kwa hiyo hebu angalieni uwezo wa adui yenu ambaye kila siku mnapambana naye, na mtafute utaratibu wa kujiwekea kinga. Wakija tutakabiliana nao vipi? Wana hichi na hichi na hichi, wanatumia mbinu hii na hii na hii. Wakitumia hii, sisi tunafanyaje? Sisi watatushinda kwa sababu hatuna hichi. Sasa hicho ambacho hatuna ndo tukitafute, ndo maana yake khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari yenu, kuweni makini kwa sababu muna uadui. Famfiru thubatin au infiru jamia, tokeni kupambana na maadui, tokeni, jitokezeni kupambana nao. Thubatin, thubat hii ni jamu thubtatun, ni plural ya neno thubtatun. Thubtatun moja, thubatun nyingi. Na thubta maana yake hiya aljamaatu, ni team, ni kikosi cha watu fulani. Kwa hiyo alivyosema Allah famfiru thubatin, maana yake infiru jamaatin baada jamaa, nendeni kikosi kimoja baada ya chengine. Jeshi kama jeshi, tunaweza tukasema sisi tunalo jeshi lote kwa ujumla ni jeshi, lakini kwenye jeshi kuna skills tofauti. Watu wa kisasa wanasema tuna kikosi cha infantry, askari wanaokwenda kwa miguu. Tuna kikosi cha anga, air force. Tuna kikosi cha jeshi la majini, navy. Tuna kikosi cha mambo ya mizinga, artillery. Tuna kikosi cha taaluma hii na hii na hii.
Tuna kikosi maalum cha makomando. Kwa hiyo hizo ndo kila moja itakuwa thubta. Umefahamiana? Kwa hiyo kuna maadui, tuna taarifa ya kwamba watafanya mashambulizi dhidi yetu. Kwa maadui hawa kikosi fulani kinatosha, au kitangulie kwanza kikosi fulani kikafanye kazi fulani, halafu kitakwenda kikosi kingine kikafanye kazi fulani, halafu kikosi kingine kitafanya hivi. Hiyo ndo thubati. Umefahamiana? Yani ndo hiyo kujua adui ana uwezo gani, ana mbinu gani, ana silaha gani, tutakabiliana naye vipi. Haya ni mafunzo ya kijeshi Allah anawafundisha waumini kwenye ile early stage baada ya kuhamia Madina na shari ya maadui ikawa kubwa. Walipokuwa Maka, Mtume alipoanza tu kuhubiri Uislamu, alipowaambia tu watu wa Maka, ya ayuhannasu qulu la ilaha illa Allahu tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa duniani na akhera. Alianza kupata upinzani kuanzia siku ya mwanzo, kabla hajapata wafuasi. Kuna watu walifahamu maana ya la ilaha illa Allah na wakajua athari yake kwenye maisha yao ya dunia na athari yake kwenye hadhi zao na vyeo walivyokuwa navyo, wakasema tukilichukua neno hili, maana sisi ndo tumekufikia mwisho wetu, tumeanguka. Pale walipo, pamoja na kwamba ni makafiri majahil, lakini walikuwa wanajiona ni watu wenye izza, utukufu. Bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq, watu walioamua kuwa makafiri kipaumbele chao ni izza, ni ile nguvu ya hadhi, mimi mtawala, sisi ndo tumetawala hapa kwa muda mrefu, hatuwezi kuachia dola, hatuwaachii hivi hivi serikali, yaani waje waongoze watu wengine na sisi ndo tunastahiki kuongoza, vitu kama hivi. Ndo wanahisi tukimwachia fulani, sisi tuliopo sasa hivi madarakani tumefeli, tumeanguka. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaabudu masanamu na masanamu sio miungu, na pamoja na ukweli wa anachohubiri Muhammad, tukimkubalia Muhammad, yeye ndo anapanda sasa, awe yeye ndo kiongozi bosi, sisi sote tu bow down, tupinde, tuiname kumnyenyekea yeye. Imefahamika hiyo? Kwa hiyo waliipinga la ilaha illa Allah na wakatumia nguvu zao zote walizokuwa nazo, nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kijeshi, nguvu ya kila kitu, nguvu ya kisiasa, wakaitumia kupinga ukweli wa Uislamu. Lakini Mtume alianza yeye peke yake, mtu mmoja, na waliomwamini mwanzo walikuwa ni wachache na ni madhaifu, watumwa watumwa kama kina Bilali, kina Amari na familia yake. Kwa hiyo hakuwa na nguvu ya kufanya chochote dhidi ya nguvu iliyokuwa dhidi yake. Kauli yake kubwa kwenye maafa yaliyokuwa yanatokea Maka, alikuwa anawaambia watu, aqimu salata wa atu zakata wa kufu aidiakum, swalini kwa ajili ya Allah, toeni zaka, mzunguko wa kiuchumi wa mali unufaishe jamii pana, na mzuie mikono yenu msijibu dhulma mnazofanyiwa. Walikuwepo watu ambao wana ujasiri kidogo, wababe, na ambao hasira zao zikipanda wanakuja mpaka kwa Mtume mwenyewe kumwambia, tutanyanyaswa mpaka lini bwana, turuhusu tujibu mashambulizi, wakitupiga tutawapiga. Mtume akawa anawaambia kufu aidiakum wa aqimu sala wa atu zaka, msijibu chochote katika mashambulizi na maudhi mnayofanyiwa.
Nyinyi hamjawakosea kitu, mumeamini mlichoambiwa, mko kwenye haki. Sasa wanakudhulumuni kwa sababu ya imani yenu, msije mkajibu, hamuwezi kupigana nao, hamuwezi kukabiliana nao kwa mapambano. Kwa hivyo nyinyi shikeni, tunzeni imani yenu, shikeni dini yenu na mfanye ibada zenu kama kawaida, lakini msijibu mashambulizi. Kwa hiyo Maka Mtume alikuwa anaishi maisha ya kidhaifu, yeye na waliomfuata. Maudhi yalikuwa makubwa, watu wengi waliokuwa hawana watetezi wakauawa, wengine wakapoteza mali zao, wengine wakapata vilema vya maisha na walikuwa wazima na viungo vyao kamili. Kwa hiyo Maka ilikuwa ni mahala ambapo resistance ya Waislamu ilikuwa ndogo, force ya makafiri ilikuwa kubwa, na wamefanya mengi mabaya dhidi ya Uislamu. Madina ndo walikoletewa amri hizi. Sasa hivi udhaifu umeisha, mnao uwezo wa kukabiliana nao. Kwa hiyo jipangeni, boresheni nguvu yenu ya kiulinzi, ya kijeshi, na pambaneni nao. Na mbinu za kimapambano ndo hizi kauli walizopewa. Mnaweza mkasonga mbele kukabiliana na adui yenu kwa kupeleka kikosi kimoja kimoja kwa sababu maalum, kwa haja maalum. Au mnaweza mkaandaa jeshi lenu lote na wataalamu wake wa kila kada, mkasonga mbele kwa pamoja. Ndio hiyo thubatin au jamia. Mnaweza mkenda kikosi baada ya kikosi, au mnaweza kupeleka vikosi vyenu vyote, jeshi lenu kwa ujumla likakabiliana na adui. Mazingira ya vita, kuna wataalamu wanaojua hizo hali, wao ndo watakuwa wanakaa wakatoa ramani kamili ya kimapambano. Hapa tunapaswa kwenda vipi, adui yukoje na tunakabiliana naye vipi? Allah kaleta hayo maelekezo, watu wenye fani zao ndo wanajua kuyafanyia kazi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, khudhu hidhrakum, hapo mlipo muna maadui na wanatamani wakuangamizeni nyote. Hata huyo mtume mwenyewe alikuwa katika mpango mkakati wa kuangamizwa au wawe, asema akiondoka huyu shida yote hii imeisha. Sasa kama kuna mpango wa kuangamizwa, nyie mtakaa tu muinike shingo mkatwe vichwa? Hapana, na nyinyi mjilinde, mjilinde. Hawakuruhusiwa Waislamu kuanza shari, kuanza vita, lakini waliambiwa wajipange kujilinda. Kwa hiyo vita vyote Waislamu walivyopigana, walipigana kwa sababu wameanzwa wao, na wao walikuwa wanajilinda. Wamefanyiwa dhulma na wao wakawa wanajilinda. Famfiru thubatin au infiru jamia ukhruju ila aljihadi. Hiyo famfiru maana yake ukhruju ila aljihadi, nendeni, ondokeni mjini kwenu, musonge mbele kukabiliana na adui yenu. Fanyeni jihadi ya vita kwa ajili ya kukabiliana na adui yenu, kulinda jamii yenu. Mtalinda mji wenu au nchi yenu, watu ambao ni wazee, wanawake, watoto, mali zenu, kwa sababu wakiingia jamaa, wakivamia mji, wanaharibu kila kitu na wanachukua wanachotaka kuchukua. Kwa hiyo jilindeni, lindeni mji wenu, lindeni jamii yenu, lindeni dini yenu. Ukhruju ila aljihadi, tokeni mwende kwenye jihadi. Jamaatin mutafarriqin, mkiwa katika hali ya vikosi vilivyokuwa separately, kikosi baada ya kikosi, ndo thubati. Sariyatan baada sariya, mnaenda kikosi kimoja baada ya kikosi chengine. Au ikhruju mujtamiina fil jaishi lkathifi, au tokeni mkiwa na vikosi vyenu vyote vimechanganyika pamoja, jeshi lenu zima, msonge mbele pamoja mkakabiliane na adui. Halafu huko kwenye uwanja wa vita Ndo mtapanga vikosi vyenu, hichi kikae wapi kifanye nini, na hichi kikae wapi kifanye nini. Kuna watu katika hilo jeshi wataalamu na wana uzoefu wa mambo ya mapigano, wao wenyewe ndo wataamua watumie method gani kwa mujibu wa mazingira na kwa mujibu wa adui wanayepambana naye na vitu vingi ambavyo vinazingatiwa. Fakhayyarahumullahu ta'ala, amewakhiarisha Allah mtukufu waumini chini ya kiongozi wao Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo amiri jeshi. Khayyarahumullahu ta'ala, amewakhiarisha Allah mtukufu waumini fil khuruji ila aljihadi, pale wanapotoka mjini kwao kwa kukusudia kwenda kulinda nchi yao katika vita. Kawakhiarisha, mnaweza mkatumia method yoyote ambayo mtaona hii ni muwafaka zaidi kwa hapa. Mutafarriqina wa mujtamiin, wanaweza wakatoa vikosi kimoja baada ya kingine na wakavipangia kazi, au wanaweza wakachanganya vikosi vyao vyote waka move forward, wakakabiliana na adui na jeshi lao kwa ujumla. Wa inna minkum, aya inaendelea kutoa mafunzo mengine, na hii ndiyo hali, uhalisia uko hivi mpaka kitakuja kiyama. Watu hata kama ni wa nchi moja, hata kama ni familia moja sometimes, basi huwa hawafanani, wanatofautiana. Hawa ni ndugu wamekusanywa kwenye undugu wao kiimani, ni waumini, na Allah anawahutubia waumini. Aya imeanza ya ayyuhalladhina amanu, ni waumini wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndani ya mkusanyiko huu, kama wanavyosema Waswahili, kwenye msafara wa mamba na kenge wanakuwemo hawa mamba, lakini mnaweza mkawa na kenge watatu wanne, wanatafuta maisha na wao. Mamba akipiga akirarua, kenge anaweza akaondoka na kijimnofu kidogo akapata maisha. Wa inna minkum, hakika miongoni mwenu nyinyi waumini, mkijihesabu mnajiona mko wengi, na mara nyingine panatoka mahamasisho, maagizo kutoka kwa kiongozi, anashusha maagizo kwa wafuasi wake, anajua hawa wote ni wetu, ndugu zetu, wenzetu, ni waumini. Lakini Allah anayejua siri za nyoyoni mwa viumbe wake anawaambia waumini wenyewe, kuanzia kiongozi wao ambaye ni mtume wa Allah na kushuka chini. Wa inna minkum, hakika miongoni mwenu nyinyi waumini, laman la yubatianna, anaweza akapatikanwa mtu mzembe, yani wamo watu wazembe. Yale mambo ambayo ni kipaumbele cha jamii pana ya waumini, wao kwa wao si kipaumbele. Yale mtakayowapa nyinyi umuhimu wa kwanza, kwao wao hayana umuhimu wowote. Yale atakayowanyima nyinyi usingizi, wao watalala bukheri 25 na nyoyo haziwadundi, kwamba hawashughulishwi na mambo ya jamii yao. Watakuwa ni wakosoaji, halafu kama watapewa majukumu watayatelekeza, hawayatendei haki. Madhara yake yanakuja yanarudi yanaisibu jamii pana ya waumini. Kwa hiyo Allah katoa hii elimu kwanza mtume mwenyewe ajue, kama tulivyopitia Suratul Baqara aya zake zile za mwanzo, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Mtume kaambiwa katika jamii unayoiongoza kuna watu wacha Mungu wema waelekevu, sifa zao ni hizi, zikatiririshwa pale. Aya ya 6 na ya 7 akaambiwa katika jamii hiyo hiyo kuna watu ambao Watakupinga, ni makafiri. Aya mbili tu zimetosha kuwa specify makafiri. Lakini kwenye jamii hiyo hiyo kuna watu wa aina nyingine, wanafiki, wakatajwa kuanzia aya ya 9 mpaka aya ya 20. Hawa wameelezewa sana kwa sababu kwanza madhara yao ni makubwa zaidi kuliko hawa makafiri. Kafiri hana madhara makubwa kwa sababu yeye ana expose msimamo wake. Mimi sikubaliani na hili. Unamjua huyu si mwenzangu, huyu kwenye hili simpi jukumu lolote, hawezi kulitekeleza. Lakini kuna mtu anajidai kukubali kila kitu, anakwambia tuko pamoja, lakini ni adui ambaye uadui wake hauweki wazi. Kwa hiyo wameelezewa wanafiki kwenye sura ya pili kuanzia aya ya 9 mpaka aya ya 20, kuonyesha ule umuhimu wa kuwatambua, madhara yao yalivyokuwa makubwa, tahadhari inayohitajika kwa waumini kuichukua kwa ajili ya watu hawa kujikinga na shari zao ni kubwa sana, dhara zao wanafiki. Kwa hiyo na hapa Allah amezungumza, kahimiza umuhimu wa watu kulinda jamii yao, kulinda itikadi yao, mila na utamaduni wake. Na halafu kwa sababu wana maadui, wameambiwa wajiimarishe kiulinzi, ili lolote litakalowasibu kutoka kwa adui yao wawe na uwezo wa kukabiliana nalo. Hapo ndo watakapobaki salama, wataishi vizuri kwa kuheshimiana. Wakijulikana na wao uwezo wanao, basi adui yao watajenga heshima. Ana nyuklia na wewe una nyuklia, kaelekeza vifaa huku na wewe umeelekeza, ukimwambia ukifyatua na fyatua, adabu inakuwepo. Tena akajua wewe una manati, yeye ana manati ya kizungu, atakunyanyasa, atafanya analotaka. Lakini wameambiwa Waislamu wasikae kizembezembe, kwa sababu wana uadui na uadui ni mkubwa. Kwa hiyo wajiimarishe kiulinzi kukabiliana na uadui uliopo mbele yao. Lakini tatizo jingine kubwa ni kwamba nyinyi mko wengi kiidadi, lakini hamuendi, hamna lengo moja. Wa inna minkum laman la yubati'anna, miongoni mwenu kama waumini wako wazembe ambao zile dhamira zenye thamani ya jamii yenu wao hazina umuhimu kwao. Mkipanga jambo lolote kwa ajili ya maendeleo ya jamii, wao kazi yao ni kuiviza hiyo juhudi mtakayoifanya na kutengeneza mazingira ya kwamba mshindwe kufanikiwa. Ni watu wenu wako ndani, lakini wao ni wabomoaji wa kwanza ndani ya jamii, wanabomoa, wanaharibu. Hii maana yake wa inna minkum, hakika kati yenu nyinyi waumini, la yatathaqalanna, kuna watu ambao ni wazito. Nyinyi kama mnataka kupaisha jambo lenu, wataliwekea uzito libakie chini, hamsongi mbele kwa sababu ya hawa. Wayatakhallafanna min aljihadi, kama mnapambana na maadui zenu, wao hawatokuungeni mkono, watabaki nyuma. Na sio kwamba watabaki nyuma wamezuia mikono yao, wana uwezekano mkubwa wa kutumiwa na hao maadui zenu. Adui wa nje mnayekabiliana naye ana access ya kuwatumia hawa maadui za ndani. Kwa hiyo nyinyi mnakabiliana nao nje na ndani huku kuna hujuma, watu wenu watatumiwa. Madam kakosa imani kwa Mola wake, hana huruma hata ya nafsi yake, hataki kujitayarishia akhera yake, Kipaumbele chake dunia, atafanya lolote, ananunulika. Akitamanishwa tu cha dunia, tutakupa milioni 1, kwake yeye milioni 1 nyingi sana, anauza kila kitu, na nyinyi atawauza. Kwa hiyo mna watu wazito kati yenu, tabia zao ni mbaya, imani yao ya dini ni haba, wanaweza wakakufanyieni lolote, mtambue hivyo. Kwa hiyo Mtume kama kiongozi alijulishwa mgawanyiko wa watu katika jamii anayoiongoza. Umo umo mna watu wema, hawa ndo unaweza ukaenda nao vizuri, lakini watu wema wamechanganyika na wabaya wa namna mbili. Kuna wabaya ambao wamejitangaza wazi, sisi tunapinga, hatukubaliani na dini yako, ndo makafiri. Lakini kuna wabaya ambao wanasema tumekubaliana na wewe, tuko pamoja bega kwa bega, lakini hawakukubaliana na wewe. Wanakubaliana na wewe kwa maneno, lakini ndani ya nafsi zao wako tofauti. Sasa yule kafiri aliyetangaza wazi msimamo wake anao uwezo wa kumtumia huyu ambaye hajatangaza msimamo wake. Yeye msimamo wake anaonyesha yuko pamoja na wewe, kumbe anatumiwa na hawa waliojitangazia msimamo wao wa kukupinga. Walmuradu bihimul munafiqun, muradi wa hawa watu ambao hawana dhamira nzuri ni wanafiki. Wanatangaza Uislamu, wanatoa maneno ya shahada na msikitini wanakwenda kusali, lakini imani yao kwa dini, imani yao kwa aya za Allah, imani yao kwa mtume sio nzuri. Hawampendi na hawaipendi dini. Wanafiki wanajidai wameamini kwa maneno yao, lakini kivitendo hawako katika imani. Wanakusudiwa ni wanafiki. Waja'alu minal mu'minina, waju'ilu minal mu'minina, wamejaaliwa kwamba na hawa ni miongoni mwa waumini. Allah aliposema wa inna minkum, hakika miongoni mwenu nyinyi waumini, laman la yubati'an. Kwa hiyo kwamba na hawa wanajulikana ni waumini kwa sababu wametamka shahada mbili, msikitini wanakuja, pakiadhiniwa wanakuja msikitini, lakini haji kufanya ibada wala haji kwa kutaka thawabu ya anachofanya. Yeye pengine anakuja hapa ni kazini, keshahidiwa donge fulani huko nono, ndo analifanyia kazi humu. Hayuko kiimani hata kidogo. Nyie mkitangaza mambo yenu ya kiimani, mkisomeshana, yeye anaungulika roho, anasema hii mijitu mishenzi kweli kweli. Ndugu yenu mko pamoja naye, lakini kiimani mko tofauti. Lakini juilu minal mu'minina, wamejaliwa na hawa ni miongoni mwa waumini, na waumini wakaambiwa miongoni mwenu wamo watu ambao wazembe waliolemaa kiasi hichi, bi'tibari zamihim, kwa kuzingatia yale madai yao wanayodai. Wanatamka shahada mbili, akichelewa muadhin pengine na yeye atasimama atoe adhana, na siku nyingine atakimu asalishe. Ni kitu ambacho kama ni dasturi kinafanywa, lakini yule anayekifanya hana zile fekta za kiimani, hanazo, lakini anazingatiwa ni mu'min bi'tibari zamihim, kwa kuzingatia jinsi wanavyodai, wana pretend kuwa na wao ni waumini. Wa bi'tibari dhahir, wanazingatiwa hawa ni waumini kwa sababu ya kuzingatia dhahiri yao walivyo. Watu wa nje wanasema wale ni Waislamu wamekusanyika msikitini, lakini ndani ya msikiti kuna Waislamu wa kweli na wengine ambao sio wa kweli. Kuna wenye kuupenda ule Uislamu na kuna wengine wenye kuuchukia Uislamu, lakini ni Waislamu wenyewe. Kwa hiyo wote wamechanganywa katika sifa ya imani kama wanavyodai wenyewe, na kwa sababu ya kuzingatia muonekano wao wa nje. Dhahir ni Waislamu. Waislamu wa aina hii waliomo miongoni mwenu, fa in asabatkum musibatun, mkipatwa na balaa, mkipatwa na msiba wa aina yoyote, Yani mmesibiwa kwenye mapigano, ndo Allah anavyokusudia. Mmetoka kwenda kwenye mapigano. Wengine kabla hamjatoka wanaanza kukampeni, jamani, haujafika wakati wa kupigana, acheni kwanza. Watu washapanga waje wavamie, na sisi kiongozi wetu anawaambia tusiwasubiri waje mjini, watateketeza wanaume, wanawake, mali na miji wataharibu. Tutoke tukawasubirie nje, wanakuja hivyo. Lakini mwingine humu ndani anasema haujafika wakati wa kupigana bado. Sasa kama haujafika wakati wa kupigana, maadui wanakuja kuvamia, tusubiri tu watuue? Hapana. Kwa hiyo kiongozi ana wataalamu wake wenye skills mbalimbali, wamemshauri kwa taarifa za uhakika tulizonazo, banu fulani na banu fulani wameungana, wameshatayarisha jeshi, wanakuja kutuvamia na wanataka washtukize tu mavamizi ya ghafla. Ndo Mtume alipokuwa na yeye anaandaa jeshi lake ili wakafanye ulinzi nje ya mji, wasije wakavamiwa ndani. Lakini ndani huku ambako ndo kunalindwa, ndo wamo watu wa aina hiyo, wanaviza zile juhudi za kiulinzi, wanawashawishi watu wasishiriki. Wenye ndugu zao wanaambia usende vita hivi. Lengo nini? Lengo Muhammad ashindwe, apigwe. Akipigwa kule sisi tutapata hichi hichi hichi. Wakiingia wale jamaa tunaweza tukaibuka hapa na manufaa kadha kadha kadha. Kwa hiyo hawa wanapiga vita kwa ndani, na ndio maana wakaambiwa shari yao mbaya. Fa in asabatkum musibatun, watu kama hawa mkienda vitani kwa ajili ya kulinda jamii yenu, likikufikeni la kukufikeni lolote lile, yani kwa mfano qatlun wa hazimatun, mmekabiliana na adui mkapoteza ndugu zenu kadhaa wakafa, na mmekabiliana na adui mkashindwa vita hiyo, hamkupata ushindi, mmeshindwa nyinyi. Hawa waliofanya juhudi ya kuviza nguvu ya jeshi la waumini, qala, anapatikana mtu kati yao anasema qad an'ama Allahu alayya, kheri vile ambavyo sikuenda, Allah amenineemesha sana, nina neema ya Allah mimi, idh lam akum ma'ahum shahida, kwa kule kutokuwa pamoja nao. Nimefanya ujanja wangu, sikutoka, sikuungana nao, kwa hiyo mimi niko salama. Fulani na fulani na fulani na fulani na fulani washauawa, mimi nimesevu, niko salama. Anajipongeza kwa maamuzi yake ya kutokutoa ushirikiano. Maana kama jeshi lingelikuwa jingi, lina watu wenye moyo, wakaunga nguvu yao kwa pamoja, wakakabiliana na adui, pengine wangelishinda. Lakini wenye skills, wanao uwezo wa kupigana, wanakataa kwenda kupigana, halafu ndugu zao wakipigwa wanajipongeza kwa kusema Allah kanineemesha kwa kule kutokutoka pamoja nao. Na wafe wamejitakia wenyewe. Kama fulani nilimshauri mimi hakunisikiliza, angenisikiliza mimi asingekufa. Tumepita kwenye suratu Al-Maid, suratu Ali Imran, alladhina qalu liikhwanihim waqadu law ata'una ma qutilu. Wako watu katika Waislamu waliowashawishi ndugu zao wapiganaji wasiende vitani, na wao wenyewe walioshawishi hawakwenda, wakabaki mjini. Waliposikia wale ndugu zao wamekufa huku mjini, wakasema lau ata'una ma kutilu, wale wameyataka wenyewe, kama wangetusikiliza sisi tulivyowashauri wasingekufa. Sisi hatukwenda, tumekufa. Sasa na wale wangebaki hapa wangesave maisha yao. Kwa hiyo Mtume anaandaa jeshi akalinde mji wake na raia wake. Watu wanawashawishi watu msiende, na wakisikia wale waliowashawishi wasiende wamesibiwa, wao wanajipongeza, wanasema Allah kanineemesha. Yani wanamtaja Allah Kuonyesha kama wao ni waumini. Qad an'ama Allahu alayya, hakika Allah amenineemesha mimi. Idh lam akum ma'ahum shahida, kwa kule kutokutoka nao, sikuwepo mie yalipowafika yaliyowafika, kwa neema ya Allah nimesalimika. Qala dhalika almunafiqu, mtu mnafiki huwa anasema hivyo, anasema qad tafaddala Allahu alayya, Allah amenifadhilisha mimi, kanineemesha. Idh lam ashhad alharba, kwa sababu sikushiriki vita, kwa sababu sikushiriki vita, Allah kanineemesha mimi. Qad tafaddala Allahu alayya, Allah amenifadhilisha, amenineemesha. Idh lam ashhadu alharba ma'ahum, kwa sababu sikwenda vitani pamoja na wao. Kwa hiyo madamu wamekufa wameyataka wenyewe, mimi niliwashauri hawakunisikia. Haangalii maslahi mapana ya jamii na kwamba angalau kuna faida ya kumzuia adui asije mjini, yamemalizikia huko nje. Na vita ni vita, silele mama, kufa ni kawaida. Yeye anasema wamejitakia, mimi ambaye nilifanya ujanja sikwenda, Allah kanineemesha, niko salama mpaka sasa hivi. Na anaweza akasema alhamdulillah, kama alilolifanya ni zuri vile. Kwa sababu sikutoka pamoja nao nikaenda vitani, fauqtala, nikaenda nikauawa. Allah kanineemesha kwa sababu sikutoka pamoja nao nikaenda nikauawa. Dhamnum man kutilu, mimi sikuwa miongoni mwa waliouawa kwa sababu ya ujanja, akili, nimetumia akili, nimepewa akili, nimeitumia, kwa hiyo nimesevu. Wala in asabakum fadlu min Allahi, lakini the opposite the case, kama kutakuwa vita vingine vimetokea, wao hawakwenda vitani, wana ujanja, wanakwepa majukumu kama hayo, hawakutaka kwenda kulinda nchi. Nyinyi mliokwenda, wala in asabakum fadlun min Allahi, mukipata fadhila ya Allah huko mlikokwenda, vita mmeshinda, mmerudi na ushindi, mmerudi na mali ya ngawira, yani maana yake. Wala in asabakum ayuhal mu'minun, ikiwa mtapata nyinyi waumini, nasrun, ushindi, Allah kakufanyeni nyinyi mkashinda, wa dhafrun wa ghanima, mkarudi na ngawira na furaha ya kwamba mko salama, mmelinda nchi yenu, mmelinda jamii yenu na mmepata mali ya ngawira. Wakisikia wale waliobaki nyuma kwamba watu wamerudi vizuri, la yaqulanna, mnafiki yule yule aliyewalaumu waliposhindwa, sasa hivi walipopata anasema mnafiki tena, maneno anayoyasema kaan lam takum bainakum wa bainahu mawadda, anasema maneno kama kwamba nyinyi na wao hamjuani, kama kwamba nyinyi na wao hampendani. Kaan lam takum bainakum wa bainahu mawadda, utafikiri baina yenu nyinyi na yeye hakuna mapenzi. Maneno anayoyasema utafikiri hamumpendi, wakati ni ndugu yenu, hamna ubaya na yeye. Lakini huwa anasema hivi, ya laitani kuntu maahum, ya laiti na mimi ningelikuwa pamoja nao, ya laiti na mimi ningelikwenda. Yani yeye maamuzi yake yanakuja mwisho baada ya kuona matokeo. Wakipigwa anawalaumu, lakini wakifanikiwa anajuta, anasema ya laiti na mimi ningelikwenda. Mtu huyu huyu mmoja, ya laitani kuntu maahum, ya laiti na mimi ningelikuwa pamoja na wao, faafuza fauzan azima, ningelipata na mimi mafanikio makubwa. Kama ningekwenda ningefanikiwa, ningepata kama walichokipata ngawira. Sasa hapa la kufa analisahau. Lile la mwanzo kajipongeza, wale wamekufa, mimi niko salama. Lakini wakirudi vizuri, Sasa yeye anajuta, kwa nini na mimi nisiende nikarudi vizuri kama wao walivyofuzu, kufuzu kukubwa. La yaqulanna hadha almunafiqu, watu wakienda na wakarudi vizuri, huyu mnafiki yeye huwa anasema mjini huku, qaula nadimin, anasema maneno ya mtu anayejuta. Mutahasirin, anasikitika, anajisikitikia kutokwenda. Kaan lam yakun bainakum wa bainahu ma'rifatun, masikitiko alionayo ni kama kwamba baina yenu nyinyi mliokwenda na yeye aliyebakia hamjuani. Hajisikitikia kwamba kapoteza, kapoteza, kapoteza sana, kwa nini na yeye asiende akafanikiwa? Kama kwamba hamjuani baina yenu nyinyi na yeye. Wa sadaqatin, na kama hamna urafiki baina yenu na yeye, utafikiri si rafiki yenu, si ndugu yenu, si muumini mwenzenu. Anajisikitikia kakosa, kapoteza. Maneno anayosema, anasema ya laitani kuntu maahum, ya laiti na mimi ningelikuwa pamoja nao walioenda vitani, walioenda kulinda. Ya laiti na mimi ningetoka nao fil ghazwi, katika vita, lianala hadhan wafiran, ili na mimi nipate fungu kubwa, nipate kitu kidogo cha kutosheleza, minal ghanima, katika ngawira. Watu wanarudi na dhahabu, wanarudi na fedha, wanarudi na vitu vya thamani walivyopoteza makafiri pale, wanarudi na wanyama kama ngamia, farasi, ng'ombe, mbuzi na vitu vingine. Sasa anasema na mimi ningetoka ningepata angalau ngamia 50 hapa, ningepata mbuzi hata 200, ningepata na mimi dhahabu na fedha, ningepata na hichi na hichi. Anasikitika kwa kutokwenda, kwa sababu tu waliokwenda wamerudi vizuri. Lakini kama hakwenda na waliokwenda wakarudi vibaya, anawalaani kusema wameyataka, niliwaambia hawakunisikia. Kwa hiyo kwenye jamii yenu kuna watu wa aina hii wenye sura hii, lazima muwe makini, muwafahamu. Na katika ugawaji wa dhamana, mwenye kutoa hizo dhamana anapaswa awe makini katika kumchagua mtu anayestahiki kupewa. Unampa mtu jukumu, uhakikishe unampa mtu ambaye ni most competent, anayefaa zaidi. Ukaja ukaiangusha dhamana kwa watu wa ovyo kama hawa, ni maafa tu ndio yanayopatikana kila siku, na manunguniko yatakuwa hayaishi. Anakabidhiwa mtu dhamana yenye manufaa ya jamii, yale manufaa kwa jamii hayaonekani. Akiulizwa masuala, jawabu hazitoshelezi. Kubwa mnaambia tumekufukuza, ondoka, kakae kule sehemu nyingine, na kule anatafuta fursa, akiipata anaitumia vile vile kwa manufaa yake, sio kwa manufaa ya jamii pana. Kwenye jamii yenu wako watu wa aina hii. Imefahamika? Inshallah. Wakiharibikiwa wenziwe anawalani, lakini wakitengenekewa anajilaumu, kwa nini na mimi nisingie nikatengenekewa kama walivyotengenekewa. Wa jumlatun, na sentensi hii yenye maneno haya machache katika hii aya hii, kaan lam takun bainakum wa bainahu mawadda. Kaan lam takun maana yake i'tiradhiya, imeingizwa sentensi katika maneno yale ya mwanzo na ya mwisho, kikaja hicho kipande kaan lam takun bainakum wa bainahu mawadda. Litanbihi, maana yake kipande hicho kilichochomekwa hapo ni kumtanabahisha msomaji au msikilizaji mwenye akili ya kuzingatia, ala dhafi imanihim, hawa watu imani yao kwenye dini ni dhaifu, na kwa maana hiyo maslahi yao kwenye jamii ya watu wenye dini ni madogo.
Kuwepo kwa watu hawa jamii hainufaiki nao sana, sio wazuri. Imefahamika kwamba katika jamii pana yenye watu wengi munakuwa mna watu wengine waovyo waovyo. Wao siku zote kazi yao ni kuharibu tu, hatunufaiki nao, wao ni distraction tu. Wa hadhihi almawadda, na mapenzi haya aliyoyataja hapo Allah, fi dhahiri almunafiq, kwa ule wasifu wa nje, muonekano wa nje wa mtu mnafiki, la fi i'tiqadihi, sio mapenzi katika itikadi yake, kwa sababu yeye imani ya dini kama nyinyi hana, lakini angalau ile ujamaa wenu tu, kwamba huyu jamaa yetu ni ndugu yetu, halafu ni Muislamu mwenzetu, ile kuwa huyu mwenzetu, ule uwenzenu wenyewe hauko hai. Sasa itikadi yake kwenye dini mbovu, lakini angalau basi ule kwamba huyu mwenzetu, hana manufaa ya kuwa huyu ni mwenzetu, anatula kivuli, anaharibu juhudi zetu, hatufikii pale tunapolenga kufikia kwa sababu ya kuwepo watu wa ovyo kama hawa. Fahuwa, kwa hiyo mtu kama huyu, yatamanna, siku zote huwa anatamani allau kana ma'al mu'minin, kama na yeye angelikuwa pamoja na waumini. Nyie mnamuona ni mwenzetu tunaye, lakini yeye anatamani lau kama na mimi ningelikuwa nao panapo mafanikio. Lakini anatamani lau kama nami ningekuwa nao. Sasa kama angelikuwa ana imani thabiti, wale ni waumini na yeye ni muumini, yuko nao kwa sababu yako mambo ya jamii, maslahi mapana ya jamii, na yeye ananufaika nayo. Lakini kuonyesha yeye mwenyewe kwamba keshajibagua, hafanani na wale, ndo zinakuja kauli kama hizi, ya laiti na mimi ningelikuwa pamoja nao. Kama ingelikuwa yuko pamoja nao kiimani, yako maslahi ya kijamii, hata asiye kwenda vitani ananufaika nayo, wanawake, watoto wadogo, vizee na wengineo, yako manufaa wanapata. Hawa wametoka kwenda kuwalinda kwa manufaa ya wengi walioko, kwa hiyo manufaa yapo tu, lakini yeye ni mtu ambaye ndumi la kuili, ukimseti katika aina ya watu hawa makafiri hafanani nao, na ukimseti kwenye vigezo vya waumini hafanani nao, na yeye mwenyewe kauli zake zinaonyesha za kujitenga jitenga, kama kaunganishwa na pahala ambapo sipo, ndio inavyokuwa. La min ajli izzati lislami, yeye hayuko katika nguvu ya kuulinda au kuunyanyua Uislamu, yeye yuko kuangalia maslahi yake binafsi. Bal taliban lilmali, hivyo anavyosema ningelikuwa pamoja nao, sio kiimani, anatamani angelikuwa nao kwa sababu wale wamerudi na mali, angekwenda na yeye angepata ile mali, sio hivi vitu vingine vya manufaa ya mapana ya jamii au manufaa ya itikadi yetu ya dini. Hayuko huko, anaangalia mali na maslahi mengine ambayo yangemtoa kimaisha. Sio iza kwamba Waislamu wameshinda, sio izzatul islami, bal taliban lilmali, anasikitika hakwenda kwa sababu angelikwenda na yeye ndo angelipata mali ambazo waliokwenda kupigana wamerudi nazo. Wa tahsilan lilhitami, na pia anasikitika kwa kukosa kurimbikiza. Fulani vile vita vya kwanza akapata ngamia 8, hivi vya pili kapata farasi 5 wale na mbuzi 300. Fulani kapata upanga wa dhahabu aliompoka kafiri aliyemuua. Maana ukiingia vitani ule kafiri unamwangusha vyake vile alivyonavyo unachukua. Sasa yeye anahesabu kapata kapata. Je, wewe ungekwenda ukapigwa, si ungesema wameniulisha? Kwa hiyo yeye mtu kama huyu akili yake iko kwenye maslahi, Kwa hiyo hata mkimpa wizara, wizara inakuwa ni yake, hamtonufaika na chochote kwenye hiyo wizara, inakuwa ni yake. Manufaa yanayopatikana kwenye wizara yatakwenda mfukoni kwake. Hata mkimpa kitengo, asset itakuwa ni yake. Kwa hiyo manufaa ya hicho mlichompa yatakwenda kwake, sio kwenu, kwenye jamii pana. Hapana, ni watu wa binafsi, maslahi yao kwanza. Hata hiyo imani ya Mungu hawana, wala kutaka thawabu kwenye wanayoyafanya, hicho kitu nyoyoni mwao hakipiti kabisa. Walamma dhamma taala almubtiin, baada ya Allah kuwaumbua na kuwalaumu wale ambao hawashiriki kwenye shughuli za ulinzi wa jamii, anil qitali, wanaokataa kwenda vitani, fi sabilillahi, katika kuitetea dini ya Allah. Raghaba almu'minina fihi, Allah amewahamasisha wale wenye imani ya kweli. Kama wanafiki wanafanya uzembe kama huu, basi nyinyi wenye imani ya kweli kuweni tofauti na watu hawa. Kwa hiyo aya inayofuata Allah anawaraghibisha, anawahamasisha wale wenye imani ya kweli wajifunze kwenye jamii kuwa kuna watu wa ovyo kama hawa, wao wasifanane nao hata kidogo. Kama ni waumini kweli, wawe wa kweli mpaka kwenye vitendo vyao, wafanye kitu kionekane, maslahi yake yataonekana hapa hapa, na wanakokwenda watanufaika na ushiriki wao kwenye jambo ambalo lilileta maslahi kwa jamii. Raghaba almu'minina fihi, kwa sababu hawa wanafiki wanazembea wakipewa fursa kama hizi. Allah amewahamasisha waumini wao wanufaike na fursa kama hizi. Lakini kutokana na muda, inshallah aya hiyo ya hamasa tutaiacha, tutakuja kuianza kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Faqala, Allah amesema kwenye hiyo aya, falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Aya basi shime na wapiganie dini ya Allah wale ambao wako tayari kuuza maisha yao ya dunia kwa kutaka thamani ya maisha ya akhira. Falyuqatil fi sabilillahi, haya basi na wapiganie dini ya Allah. Shime shime, piganieni dini ya Allah. Alladhina, wale ambao kati yenu, yashruna alhayata dunya, wanauza maisha yao ya dunia. Ashara ni kuuza, au ishira. Ashirau ni kuuza, walishtirau kununua. Kwa hiyo kuna watu wako tayari kuuza maisha yao ya dunia kwa kutaka thamani ya maisha ya akhera. Basi Allah akahamasisha haya shime, wale wanaotaka kuuza dunia yao kwa ajili ya akhera, haya fursa ndo hiyo, tumieni. Lakini aya hiyo inshallah tutakuja kuisoma kwenye darsa ijayo. Kwa leo narudia tena hapo tuliposoma tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, khudhu hidhrakum, shikeni njia ya tahadhari, yani mjipange kiulinzi. Famfiru thubatin au infiru jamia, tokeni kukabiliana na maadui zenu mkiwa katika vikosi kimoja kimoja, au changanyeni vikosi vyenu vyote, jeshi zima mtoke kwa pamoja. Wa inna minkum, na hakika kati yenu miongoni mwenu waumini, laman la yubatianna, wako ambao wanaviza juhudi za ulinzi wa jamii yao na juhudi za maendeleo ya dini yao. Fa in asabatkum musibatun, mnapotoka nyinyi kwenda vitani, likiwafika la kuwafika, mkipatwa na msiba wowote, mkishindwa vita, mkafa, qala, hawa watu huwa wanasema qad an'ama Allahu alayya. Anakaa mtu mjini haendi, Akisikia wenzake walioenda wamepatwa na maafa, yeye anasema qad an'ama Allahu alayya, kwa hakika Allah amenineemesha sana, kwa fadhila za Allah mimi niko salama. Yani Allah ndo kamsevu, Allah ndo kamwamrisha yeye aende, kakataa, alafu anamsifia Allah kanineemesha sana. Kakuneemesha vipi? Idh lam akum ma'ahum shahida, kwa sababu sikuwa pamoja nao walipopigwa. Wameenda, mimi sikwenda. Kwa hiyo Allah kanineemesha, sikwenda, sikuwa pamoja nao. Wala in asabakum fadlun min Allahi, lakini ikiwa mtakapokwenda mkapata fadhila inayotoka kwa Allah, ikawafika fadhila inayotokana na Allah, la yaqulanna, mtu kama huyu atasema huku mjini, kaan lam takum bainakum wa bainahu mawadda, atasema maneno ambayo kama kwamba nyinyi na yeye hamjuani, hampendani. Atasema kama katengwa hivi, kama ni mtu ambaye katupwa, kawekwa mbali na watu. Husema ya laitani kuntu maahum, ya laiti na mimi ningelikuwa pamoja nao, ya laiti na mimi ningeshiriki kwenye kile ambacho wao wameshiriki, ili faafuza fauzan azima, ili na mimi nikapata kufuzu mafanikio makubwa wamerudi nayo wenzangu. Kama na mimi ningekwenda, ningerudi na mafanikio kama haya, ningejenga nyumba yangu, ningefanya hivi, ningeimarisha shamba. Anajuta kwa sababu hakwenda, wenzake wamefaulu. Lakini anajipongeza kwa sababu hakwenda, wenzake wamedhurika. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wallahu a'lam. Aya tatu zinatosha leo.
Hawajapata wanafikiriwa au inakuwa basi
Sijalifahamu swali lako.
vita vinakuwa vikubwa. Kwa mujibu wa maelezo, kama mtu atamuua kafiri, ile mali aliyopata kafiri inakuwa yake. Wale ambao hawajapata ngawira zile, wao wanafikiriwa au inakuwa ndio basi aliyopata kapata chake.
Jawabu yako tutaisoma kesho, maana ni aya iko imeelekeza kwenye Suratul Anfal. Anfali ndo hizo ngawira. Allah kaweka mgao kwenye ngawira kama alivyoweka mgao kwenye urithi. Kwa hiyo hakuna ubinafsi, isipokuwa kuna fursa pekee za kwamba mtu kapambana na mtu aliyepambana naye mbabe maarufu mpiganaji, vile vya kwake aliyemuua ndo anachukua yeye. Lakini ziko mali ambazo nyingine za ujumla zinagawiwa kwa mafungu maalum kama yalivyoainishwa kwenye aya. Hakuna ubinafsi kwamba wengine wanarudi patupu kwa sababu hawajaua mtu au hawajapata kitu. Wote wananufaika, mpaka na ambao hawakwenda walioko mjini pia kuna fungu lao nao wametengewa, maskini, mafukara, wanawake na yako fungu la ambalo linanufaisha jamii pia. Mbona mnyonge sasa? Sawa, kama hujaridhika hivi. Haya basi, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.